Mwenge wa Uhuru unaendelea na mbio zake nchini kote ukibeba kauli mbiu elimu ni ufunguo wa maisha, wekeza sasa kwa maendeleo ya taifa. Ni kauli inayomuibua waziri wa elimu mstaafu miaka ya 70, Mama Tabitha Siwale, mmoja kati ya wanawake wawili wa kwanza kabisa kupata nafasi ya uwaziri enzi za Mwalimu. Takwimu za utoro shuleni zilizotolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipozindua mbio za Mwenge wa Uhuru huko Geita zinamfadhaisha Bi Siwale. Shule za sekondari hali inaonekana kuwa mbaya zaidi ikilinganishwa na shule za msingi.
Sijui wanakwenda wapi. Ni kuzurura tu, kwa sababu unatakiwa kuwa shuleni ufundishwe. Sasa unapotoroka, huyo kijana mwanafunzi anaelewa kwamba anajitorosha mwenyewe kwa faida kitu ambacho masomo ingekuwa ni kwa faida yake mwenyewe. Sasa unatoroka unaenda wapi mchana? Maana masomo ni mchana. Kutoroka mimi yani nafikiri ni jambo la kusikitisha sana. Inaonyesha kutokuthamini kwa watoto hawa elimu yao wanayopata. Sasa kwa kutokuthamini wanakosa.
Tabitha Siwale aliyepata kuwa mwalimu kabla ya kuingia katika siasa na baadaye kuteuliwa kuwa waziri wa ardhi na baadaye elimu, anasema ili kudhibiti utoro, wanafunzi, walimu na wazazi wanapaswa kuwajibika kila mmoja kwa nafasi yake kabla hata ya kufikiria mazingira ya kujifunza na kufundishia.
Kwenye habari ya utoro, anatoroka akiwa wapi? Au wanabeba sehemu yao. Kurudi nyumbani, wako wazazi, lazima ongea naye kidogo au nao kidogo watoto. Ehe, ilikuwaje leo shuleni? Nini na nini na nini, ili watoto wanajua wazazi wanafuatilia, na kweli wafuatilie seriously.
Mtaalamu wa elimu na mifumo ya ufundishaji Projestus Mtalemwa anakubaliana na mkongwe huyu aliyepata kuwa mwalimu mkuu katika shule kadhaa za sekondari ikiwemo Korogwe. Hata hivyo, anaonyesha mashaka yake.
Haikuwahi kutokea shule za umma zikaona umuhimu wa kuwa na mawasiliano kati ya mzazi na mwanafunzi kwa maana ya kila siku. Wanakuwa tuna vile vikao rasmi vya wazazi ambavyo huwa vinafanyika labda kila baada ya muda fulani, ambavyo navyo ukija kuvisikiliza vinakuwa ni vikao vya malalamiko, hivi hiki kimeendaje, kimekwenda, lakini hamna taarifa ya kila siku ya mtoto amefanya hiki, kumetokea hiki, anaendelea hivi, anaumwa hivi, asaidiwe hivi, kama tunavyofanya kwenye shule binafsi.
Penye nia, jamani, mimi naelewa pana njia. Ukikata tamaa ndio umekwisha. Lakini kukiwa na uelewano kati ya wanafunzi na walimu, wanafunzi wawe tayari kusikiliza walimu wao na kufuata. Mimi nakumbuka nikiwa Korogwe nilikuwa napenda wakati wote mafanikio, mafanikio basi. Sitaki kujuta mimi nisema nilizembea. Why?
Huu ndio msimamo wa Tabitha Siwale anayeamini kwamba kwa kuimarisha jumuiya za kujifunza kutapunguza ama kumaliza utoro wa wanafunzi shuleni. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegeya.